The bench.
We were not heard on merit.
This is very serious. We have not been heard.
On merit.
We filed in January under certificate.
Application without being heard.
The court refused to give us a hearing until November.
Sasa mimi sijaelewa. Mimi sijaelewa.
When they gave us a hearing in Kampala, the respondent stood up and made some statement.
And raise the PO.
He said that actually he didn't even call it a PO. He said, I'm asking questions of the court
For guidance.
Reasons walikuwa wanasoma ndio kile nini cha mwisho, conclusion ndio wamesoma kwamba wameshakubaliana hii application tumedismiss, lakini reason watatengeneza ruling yenyewe tarehe 30.
for guidance. I'm seeking guidance of the court. Then that seeking guidance crystallized into a PO. So we argued the PO because we were saying, can you come and defend yourself on another day because you have not been given notice? Then we said, no, no, no. Our clients need justice. We will defend on our feet. So we defended. So we've been waiting for a ruling on the PO for 12 months. And then now as we're coming for a ruling on the PO, this bench is purporting to dismiss the entire contempt. But we have not had the application for contempt. When we stood up to argue the application for contempt, a PO was raised.
So what was coming up today was the ruling on the PO, not on the content.
It was ruling on the PO. And in fact, the main thing was for the court to explain to us how a ruling on a PO can take 12 months. That was the main thing. Now they've just made it worse. Kwa majina naitwa Donald Deya, ni mwanasheria na pia ni afisa mtendaji mkuu wa chama cha wanasheria wa Afrika, yani Pan African Lawyers Union. Sisi tuko kati ya jopo ya mawakili ambao wanawakilisha jamii ya Loliondo. Tulikuja leo mahakamani kupokea uamuzi wa mahakama kuhusu pingamizi za awali zilizoletwa na mwanasheria mkuu wa Tanzania tulipokuwa na kikao cha mahakama mwaka jana mwezi wa 11 tukiwa Kampala, Uganda. Cha kushangaza ni kwamba badala ya kutoa uamuzi kuhusu hizi pingamizi za awali, mahakama imetoa uamuzi kwamba application yetu kabisa ya kusema kwamba mahakama haijaheshimiwa, yani contempt of court, ambao tulikuwa tumewasilisha mbele ya mahakama, kwamba mahakama imetupilia nje yote na kwamba inatoa uamuzi mfupi kwa sasa, na baadaye baada ya wiki mbili tarehe 30 tutapata uamuzi ulioandikwa kabisa na kupigwa sahihi. Kwa hivyo kwa sasa tumesikitishwa, lakini hatuwezi kusema chochote. Tunasubiri ule uamuzi dhahiri kabisa ndio tuone tutafanya nini, kama tutaridhishwa nayo ama tutakata rufaa kwa mahakama ya rufaa ya mahakama ya Afrika ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwenye application ni kwa sababu unajua hii ni kesi ambayo imevutika muda mrefu. Tulianza mwaka wa 2017. Baadaye mwaka wa 2018 mahakama hii hii tu ikatupa uamuzi, interim orders, kusema kuambia serikali ya Tanzania na wafanyakazi wote wa serikali, iwe ni polisi iwe ni TANAPA, kwamba wasiguse chochote Loliondo, wasisumbue jamii katika ardhi yao hadi kesi isikilizwe na maamuzi ya mwisho ya kesi itoke. Kwa hivyo mwaka jana mwezi wa kwanza tulipoona kwamba maafisa wa serikali walianza kuzungumza na kufanya maandalizi ambao inaonekana watakiuka oda hiyo la mahakama, ndio tulirudi kwa mahakama na ombi la contempt of court kwamba maamuzi mliotoa kwamba kitu kisiguzwe hadi mmalize kesi ni kama itakiukwa. Sasa hiyo ndio tulikuja kulalamikia mahakama. Mahakama ikachukua muda mrefu sana kutusikiza. Hapo katikati kweli hiyo ukiukwaji ambao tulikimbia kusitisha kwa muda, yani interim injunction, imefanyika kuanzia mwezi wa 6 mwaka jana hadi sasa mwezi wa 11 mwaka ufuatao. Kama tutoridhika kwenye swala hilo, tutaenda kwenye mahakama ya rufaa, kwa sababu hii ni swala sasa ya kuheshimu amri ya mahakama. Mahakama haitakuwa na maana kama inatoa amri na watu wanaamua kwamba wataitii ama wataitii. Swala ambayo itatupeleka kwa wananchi ni kwamba mahakama haina kazi, na wananchi wakishaamua kwamba mahakama haina kazi haiwezi kuwasaidia, inamaanisha watachukua mambo yao kwa mikono yao, na hiyo sio nchi ambao ama sehemu ama jumuiya ambao tumependa kuwa nao. Ni muhimu sana kwamba kila mahakama ihakikishe kwamba amri zake zinatiiwa, la sivyo kila mtu atajilinda mwenyewe. Hatujaridhika, tumesikitishwa, lakini tutasubiri tuone maamuzi kwa jumla ya mahakama.